Maisha yanaweza kuwa na vilio na masumbufu mengi yanayoweza kukukatisha tamaa. Usikate tamaa. Kwa sababu mtu aliyekata tamaa hata nguvu ya kusogea mbele tena hana. Hili likishindwa, nguvu na akili ya kujaribu hili lingine hana. Watu wasiokataga tamaa ni yule anayekamata hili linagoma, unasema hilo liweke pembeni, anajaribu hili linagoma, weka pembeni. Kule kuweka pembeni hilo lililoshindikana, anakamata hili. Maana yake kuna kitu kinamwambia ndani yake, somewhere somehow itawezekana, kuna mahali itawezekana. Kwa hiyo nitaendelea kujaribu, kujaribu, kujaribu mpaka imewezekana, maana kuna mahali inawezekana. Umejaribu mara ya kwanza umeshindwa, sio mwisho wa safari. Jaribu tena, usikate tamaa. Umeenda kwa mtu huyu amekataa kukusaidia, usikate tamaa. Siye mwanadamu pekee aliyeko duniani, mjaribu na mwingine, usikate tamaa. Madaktari wamekwambia huo ugonjwa wako hauponyeki, usikate tamaa. Wao ni madaktari, wao ni binadamu, wana limitation yao, wana viwango vya ukomo, lakini mwenye neno la mwisho ni yeye huyo aliyekuumba wewe kwa sura yake na mfano wake. Ni yeye huyo aliyeweka ndani yako pumzi ya uhai. Ni yeye huyo ambaye hununui bando ili uendelee kupumua, bali yeye ndiye anahakikisha unapumua kila dakika. Ndiye mwenye neno la mwisho. Usikate tamaa.
Chochote ambacho utakikatia tamaa na maana hautafanikiwa nacho, si ndio?
Yes.
Unafukuzia kazi, umetemwa hapa, umetemwa pale, afu unaona bana, basi tena bana, unaondoka na mabegi yako. Ndio basi sasa. Umeelewa?
Yeah.
Lakini the more unavyozidi kufight, umekosa hapo, unakwenda pale, nafika sehemu unapata.
Watu wote waliofanikiwa duniani watu ambao walitake risk. Kama hauwezi kuchukua risk kwenye hatua ya maisha yako, utabakia kuwa mtoto wa kawaida duniani.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Hall of Positive Vibes.